Asifiwe. CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, mengi yameongelewa sana na mimi nataka niseme machache. Kwanza nianze kuwapongeza sana wanamkalama. Niwapongeze. Tulipofika nilikuwa naangalia na nikakuta watu ni wachache wachache, kumbe wanamkalama ni watu wa kilimo na wametumia fursa ya mvua kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli za kilimo ili kujipatia kipato. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana, mmejitokeza kwa wingi kwa kweli. Niliona gari imeleta viti vingi nikajua vitakosa wakaaji, lakini mpaka watu wamesimama. Hongereni sana. Lakini la pili niwapongeze, tangu tumeanza wilaya ya Mkalama, kwa kweli mazao watu wamejitahidi kulima vizuri, na iona bidii ya wanamkalama. Hongereni sana wanamkalama. Hii ndiyo maana ya kazi iendelee, kwamba tutakapofanya kazi kwa bidii, tutakapolima kwa bidii, njaa itakuwa mbali na sisi. Na mimi nitasikitika sana kusikia, hata kuona, nikisikia tu kwamba mwana CCM miaka 48 hana hata heka moja naye ya shamba. Ni vizuri kila mmoja akajishughulisha kwenye shughuli za uzalishaji mali. CCM oye! Sasa ndugu zangu, miaka 48 ni umri wa mtu mzima au vipi?
Kweli.
Miaka 48 sio mtoto tena. Kwa wana CCM lazima tutembee kifua mbele, tukijidai kwenye nchi yetu ambayo tumeipigania kwa jasho na damu, nchi yetu ya Tanzania. Na mmesikia hapa historia ya Chama cha Mapinduzi tangu kule kilikoanza, sijui AA, sijui taa, sijui na nini, mzee Msenge amesema hapo. Nchi hii ndugu zangu tumeikomboa kwa jasho na damu. Wazee wetu wamepitia misukosuko mingi mpaka leo sisi tunaikuta nchi hii iko salama.
Bila kusimama tunapita.
Sasa niwaombe wana CCM, wana Mkalama, wana Singida na Watanzania kwa ujumla kwamba amani, utulivu na maendeleo makubwa yanayofanyika kwenye nchi hii, asiwepo mtu yoyote anayebeza au anayedharau haya mambo makubwa ambayo yamefanyika kwenye nchi yetu. Mtu huyo tunatakiwa kumwogopa kama ukoma. Asiwepo mwanasiasa wala mtu wala kiongozi yoyote, iwe wa dini, wa kabila na kadhalika, anayepuuza maendeleo na amani na utulivu wa nchi hii. Maendeleo ni hatua, na kwa kweli kwa miaka 48 hii Chama cha Mapinduzi kimepiga hatua kubwa sana ya maendeleo. CCM oye! CCM oye! Unajua sisi Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na tunao mfumo wa vyama vingi. Sasa wenzetu wanapoona sisi tunapiga maendeleo kwa kasi kuiletea nchi yetu, wakati fulani wanaweza wakabeza. Mimi nataka niwaambie, unaweza kuona swala la kulea mtoto kwa jirani yako ni jambo rahisi, lakini pata wewe ndio utajua kwamba kumbe kuna miezi ile ya kwanza hakuna kulala, mtoto analia usiku na mchana. Kwa nataka niwaambie wapinzani wa nchi hii, sisi Chama cha Mapinduzi nchi hii tumeitoa mbali na bado hatujakata tamaa wala hatujashindwa kuiongoza nchi hii. Wanamkalama na Wanasingida, tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Kazi ya kuongoza nchi sio kazi ya lele mama, sio kazi ya mzaha mzaha hata kidogo. Na wakati mwingine watu wazima, wazee, tuwakumbushe vijana wetu nchi hii imetoka wapi. Wanaweza wakarubuniwa kwa maneno ya ulaghai Kwamba nchi hii mpaka sasa haijafanyika chochote, lakini nataka nikuambie miaka 48 iliyopita ungeambiwa haya maendeleo yaliyotokea leo usingeweza kuamini. CCM oye! Kwa lazima hii historia tuienzi kwa kutunza tunu ya taifa kwa maana ya amani, upendo na mshikamano, na kuendelea kuchapa kazi ili nchi yetu izidi kusonga mbele kimaendeleo. Na kwenye masuala ya kinchi au ya kimaendeleo kuhusiana na nchi ya Tanzania lazima tuwe very serious. Tanzania sio kichwa cha mwenda wazimu, kwa sababu mwenda wazimu ndio mtu yeyote anaweza kwenda kujifunzia kwenye kichwa cha mwenda wazimu. Kinyozi yeyote anaweza kwenda kujifunzia, lakini sio Tanzania, sio uongozi. Ndugu zangu, Tanzania sio kichwa cha mwenda wazimu. Kila mtu ambaye anaweza kutaka kujifunza kunyoa tukampa uongozi akaendelea nao, haiwezekani. Ndio maana tuko wakali, tukiona kuna mtu anajaribu kuichokonoa, kuigusagusa amani, kuitikisa amani, mtu huyo hatucheke naye. CCM oye! CCM oye! Lazima tuwe na wivu mkali. Leo yakitokea machafuko, yakitokea kutokuelewana, watakaoathirika ni sisi, kwa sababu tuko ndani ya mtumbwi unaitwa Tanzania. CCM ni chama ambacho ni imara, kimejipambanua, na mwaka huu imefanya mambo makubwa ambayo tangu nimezaliwa, tangu nimekuwa na akili, nimesoma na historia, hakijawahi kufanyika, ila kwa umadhubuti na uimara wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu imethubutu kukifanya. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwa mara ya kwanza Chama cha Mapinduzi ndicho chama ambacho kinasimamisha mgombea mwanamke mwenye uhakika wa kushinda 2025, miaka 48. CCM oye! Miaka yote hatujawahi kusimamisha mgombea mwanamke, uongo kweli? Lakini mwaka huu tumesimamisha. Tunaye mgombea mwanamama shupavu anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, makofi mengi kwake. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu na wale wajumbe wote wa mkutano mkuu, kwa kweli tunawashukuru sana kwa kuvunja historia na kwa kuvunja mwiko, kwa sababu hii nafasi anayomalizia sasa ilikuwa ni kwa mapenzi ya Mungu, lakini sasa tunakwenda kumchagua rais mwanamke wa kwanza Tanzania. Lakini kwenye historia nilipokuwa nasoma sijawahi kuona mimi katibu mkuu anachaguliwa kuwa mgombea mwenza. Wewe ulisikia wapi? CCM oye! Haya yanatoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hii ni kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama imara, ni chama madhubuti. CCM oye! Kwa hiyo wana Mkalama, wana Singida, wala usilale ukawaza ukaruhusu hata wazo la shetani likakupitia eti Chama cha Mapinduzi hakina uwezo wa kuongoza nchi hii, utakuwa unajidanganya mwenyewe. Nataka nikwambie miaka 48 wana CCM tumekomaa, na mimi nitasikitika na nitashangaa sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kuanzia kwenye ngazi za kata, majimbo mpaka taifa. Wewe mwana CCM ambaye utagombea aidha ukashindwa kura au ikatokea kwa namna yote ukakosa ile nafasi ulikuwa unaitarajia, halafu ukanuna. Miaka 48 unanuna kwa sababu gani? Kwa sababu chama hiki kinao wadau wengi, wana CCM wengi wenye uwezo wa kuongoza nchi hii. CCM oye! Mimi niwaombe umoja wetu na mshikamano wetu tuendelee nao. Tutakapogawanyika ndipo adui atapata nafasi, na popote utakapoona upinzani wamepata kura nyingi ni wana CCM wamegawanyika. Sasa mimi niwaombe na kuwasihi tusigawanyike. Ikitokea mwenzetu anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, tumuunge mkono kwa dhati. Amesema hapo mzee mmoja kwamba CCM tujifunze kwa TANU kuwa wazalendo. Maanake tukiwa wazalendo hatutakuwa na manunguniko, hatutakuwa na chuki, hatutakuwa na magomvi. Tutashikamana, tutakiimarisha na kukijenga chama chetu.